Wale madiro ya robe.
Yesu mwenyewe atendele mtalilia mwana nenu nafsi nongena lila ne nafsi osende ole.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Mambo vipi? Hii ni JPS TV Online kwa upande kupasha, ndo ananitaga Mama Deep Shakira. Kama na hivyo tumekuletea mtu muhimu Mariam, wewe uogopi peace hilo. Atatupatia stori zake kuhusu na kazi zake ambazo zinaendelea sasa hivi na mambo ambayo yanaendelea hapa Checheni kama na hivyo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kabisa. Umependeza lakini.
Na uzuri unachangia.
Naona hivyo. Umetumia gharama shilingi ngapi kupendeza?
Yaani gharama ndogo sana, yani sidhani hata kama imefika hata kama kiasi cha shilingi 50,000.
Wow, kwa hiyo uzuri wako ndo unaongea.
Unajua uzuri ni automatically kitu ambacho mtu anaomba na Mungu. Kwa hiyo hayo mengine ni mapambo tu tunajazia.
Okay. Hivi ni kitu gani ambacho unajivunia kama wewe Mariam? Hichi nibarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Yaani ina vingi vya kujivunia. Cha kwanza najivunia uzuri wangu, cha pili tabasamu langu.
Cheka kidogo. Wow. Okay, hivi kwa kujipodoa wewe, kwa kujiangalia kwenye kioo, unatumia masaa mangapi vile?
Kwanza mimi si mkaaji sana kwenye kioo kwa sababu mimi huwa sijipodoi. Kipodozi changu ni mafuta najipaka tu basi.
Una hakika Mariam?
Haki ya Mungu, yani toka nizaliwe mimi sijawahi kujipodoa kwa sababu siwezi kumkufuru Mungu. Nimkufuru Mungu kwa kujichubua, nimkufuru Mungu kwa kuweka nywele za bandia na kujipodoa.
Okay.
Mimi naamini wanaojipodoa hawajikubali.
Una hakika kabisa. Okay, hivi kwa kusuka unakuwa na gharama ya shilingi ngapi? Yaani msuko gani ambao unapenda wewe kuutumia?
Yaani mimi kila msuko napenda ambao utakuwepo kwenye akili yangu au kwenye point yangu. Kama saizi nimesuka zangu kwenda nenda nywele za nenda kilioni kwa sababu nywele bado ndogo.
Nenda kilio.
Nilikuwa nimekata hivi tena ndio nimeanza kusuka. Kwa hiyo zikikuwa kuwa ndo nitajua nianze kusuka mtindo gani.
Okay. Okay. Hivi kwa siku unatumia shilingi ngapi?
Kwa matumizi ya kula, ya safari.
Ya kula, safari, yaani kwa siku tu hela ambayo unasema hii ni budget kwa leo tu.
Yaani mimi kwa siku bajeti yangu ni shilingi 10,000 tu. Yaani hapo bado sijatoka zile pilika pilika za bodaboda, nikiwa tu niko hapa nyumbani 10,000.
Okay. Okay, sasa hivi una issue gani ambao unafanya private kuachana na kazi yako ambayo sana unafanya?
Issue za private ni nyingi ikiwemo pia na biashara.
Okay, yeah. Tungetaka kujua ni biashara gani?
Na biashara ya nguo ambayo nasafirisha nje ya nchi na pia na kimpesa changu hapa hapa Kempo.
Wow. Hivi okay, ningetaka kujua sasa Mama Mariam, nimesikia wewe ni mama utamu. Sasa ningetaka kujua hiyo jina imetokana na nini?
Unajua hiyo jina bwana nilipewa kipindi tupo tunaigiza movie ya Kauli. Kwa sasa ni vile ambavyo nilikuwa ni kiplay but yani character niliopewa mle.
Okay. Okay.
Mimi nilikuwa ambaye ni mwanamke ambao ni mrembo na juko.
Okay, tumetaka kujua hiyo jina ya Mama Utamu imetokana na nini? Maana hatuelewi watu wengine.
Ile jina la Mama Utamu imetokana na movie ambayo ilikuwa ikiitwa Kauli, yani character nilioplay mle ndio iliyosababisha mimi nikapewa hilo jina la Mama Utamu.
Yeah.
So unajua sisi ni waigizaji tunapewa character tofauti tofauti, lakini nitake tu kuwatoa watu hofu kwamba sivyo nilivyo. Hiyo ni jina ambayo hutumika kwenye movie ili mradi tu nifikishe ujumbe kwa wahusika.
Okay. Yeah. Kuna mtu wa karibu, labda ndugu, jamaa ambaye alikuwa yuko hivyo ukataka, yaani kupitia yeye ndo ukapata funzo, ndo ukasema acha kwanza nitoe ushauri kwa vijana hapa nyumbani, wakina mama kama na hivyo.
Hapana, kwa sababu mimi kule niliitwa tu kama mchezaji. Kwa hiyo nilikuta story ishaandikwa, kwa hiyo labda mwandishi aliandika ile story ndo angetuambia alimwandikia ndugu, jamaa, marafiki au naye aliona tu sekeseke za duniani.
Okay. Hivi ni kipindi gani ambacho ushawahi kupitia kwenye maisha mpaka ukatoa movie kwa kupitia life yako?
Nimepitia mengi lakini bado sijatunga story ya life yangu nilopitia kwa sababu naona hata kama nikiitoa kwenye movie nahisi kama itakuwa isaidii. Cha msingi ni mimi kukaa na kizazi changu ama na watoto wangu tu niwaambie ni 1 2 3, msipite njia ambazo mimi labda mama yenu nilipita ili vika hivyo.
Wow. Okay, kwa hiyo ni njia gani ambayo umepitia mpaka utamani hata mtoto wako akapitia labda?
Msukosuko yote yani misukosuko tu ya maisha. Sidhani kama kuna binadamu yote ambaye anaishi mpaka sasa ambaye hajapitia. Kila mtu ana pito lake. Kwa hiyo sasa hiyo pito langu sidhani kama itakuwa ni vizuri kuliweka public.
Wow. Okay, vipi una mume?
Ndio naye.
Yuko wapi?
Mume naye kwani unataka muone hapa?
Nataka nijue sasa unaishi na mume au?
Mume ni naye, naishi naye na natamba naye.
Yeah. Banaye.
Yaani mimi ni hivyo mzuri kabisa hivi, niko si mwanaume kweli? Si maajabu ya Musa hayo.
Inawezekana ukawa na mchumba nani ambaye unatoka naye like mahusiano, lakini sio umeolewa, yani usiwe mke wa mtu, yani mme kama hivyo unaishi naye kabisa kwenye ndoa.
Mimi nina mume, mama wa watoto.
Yeah.
Naishi kwenye ndoa yangu kabisa, si mpaka ndoa ya haleluya lili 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 kanisani, lakini ni ndoa ya kimila.
Yeah.
Aisha enda kuwapa wazazi zawadi, kwa hiyo tayari ni mume. Na siku ikifika labda nahisi mwezi wa 10 kwenye birthday yangu ndo nitamtambulisha shemeji yenu.
Okay. Wow, hivi unajisikiaje kuwa na mume kama wewe anakusupport kwenye kazi zako?
Si kwamba anasupport kivile, yani ni ile kiubabe ubabe, yani unawekea mipaka, usishikwe, usifanywe hivi, lakini ndio hivyo tunatia amri.
Okay. Yeah. Kwa hiyo hujawahi kucheza movie ambayo umeshikwa?
Yaani nahisi siku hiyo nikicheza hivyo na ndo nitakuta talaka, yani nginja nginja. Ushajua talaka nginja nginja, yani ukoo mzima utapewa talaka.
Kabisa. Sasa maana tukiangalia siku za nyuma hapo ulikuwa unatoka na Izo Boy. Akasirika vile.
Hapana. Mimi kwenye industry ya sanaa sija kutoka na mwanaume yoyote.
Okay.
Kwa hiyo mahusiano yangu mimi yanakuwa tofauti na sanaa. Na sidhani kama mimi naweza katongozwa na msanii kwa sababu akili zetu tunazijua wenyewe.
Okay. Alafu Nyago Man tunasikia kwamba anarudi leo. Hivi kitu gani ambacho tumemwandalia wewe kama mwanasanaa?
Sina taarifa, na pia yule mimi sio mshikaji wangu. Labda angekuwa ni mshikaji wangu wangenitaarifu. Si unajua kwenye sanaa nako kuna ushikaji.
Yeah.
Yule mimi sio mshikaji wangu, lakini tunasapotiana, hatuna ugomvi, tukikutana tunasalimiana, lakini sio mshikaji wangu.
Okay. Vipi unamuonaje kama mambo ambayo amefanya sasa hivi hapa nyumbani kwetu?
Amepiga hatua, lakini kupiga kwake hatua isiwe ndo mwisho wa yeye kuendelea tena, kwa sababu siku zote mtu anapofanya vizuri analewa sifa, mwisho wa siku anakisahau kilichompa ile sifa, akaishia kusikojulikana.
Okay. Wow. Yeah.
Kwa hiyo yeye, mimi cha kumshauri ni kwamba amefanya vizuri, ametuwakilisha na sisi tumejulikana kama vipaji tunavyo. Lakini sasa ile sifa aliyokuwa akipewa kule na Watanzania, kwa sababu Mtanzania ni kama panya, anakula na anakupuliza. Kwa sasa hasivimbe bichwa eti kisa ameambiwa dogo unajua sana, unajua nini.
Kabisa.
Watanzania sisi tumeishi nao sana. Kwa sasa yeye arudi hapa nyumbani, tuanze tu ile tu mikonga ya kunyumba, tutampokea. Hey.
Okay, vipi kwa leo tumekuja kupiga na story na tumefurahi kusikia baadhi ya story ambazo tumepiga zetu hapa, nimefurahi sana. Okay, ningetaka kujua, tumesikia kwamba kuna msiba pale kwa ndugu yako Echiba, mtoto amefariki. Hivi unachukuliaje hilo jambo kwanza kiupande wako?
Kwanza kabla ya yote jamani, mimi Echiba ni mshikaji wangu. Si tu ushikaji kwa sababu ya kazi, hata ni washikaji ambao hatuwezi tukamaliza wiki au siku hatujajuliana hali hata kwenye simu, hatujatembeleana. Kwa sasa jamani, ndio hivyo, msiba ni wetu sote. Yaani toka jana mtoto wake alivyopelekwa hospitalini tulikuwa tunawasiliana naye, japokuwa nilikuwa na uzuru, sikupata nafasi ya kwenda, lakini mauti mtoto alivyomkuta jana usiku pia alinitaarifu. Kwa sasa kilichonizuia hapa ni simu yenu nyinyi. Na maana nyinyi msingekuja hapa, nilikuwa nataka twende tujue utaratibu ukoje.
Okay, hivyo unafikiri ni nani labda atakayejitolea labda kumsimamia kwenye msiba?
Sijajua nani atakayejitolea kumsimamia kwa sababu kwanza yeye si ana familia.
Okay, ndio.
Yeye ana ndugu na pia ni mtu ambaye amefanya kazi na wa meneja wengi. Na kama mashabiki pia pamoja na mameneja wanavyotujazaga sifa, unajua sana, unaua, unatisha, Echiba ndo wangu Echiba nini. Kwa hiyo jamani, zisishe tu sifa za mdomoni.
Yeah.
Tunataka sasa tuone sasa nguvu ya mashabiki, tunataka sasa tuone nguvu ya mameneja.
Okay.
Na pia nyewe watu wa TV, kwa sababu sidhani kama hapa kambini kuna TV ambayo Echiba hajawahi kufanyiwa interview. Na saa zingine mkimfanyia Echiba interview mnapata contact kweli na mnakimbiza.
Yeah.
Msio tu mnatuuliza sisi, na nyewe watu wa TV tunataka tuwaone na mchango wenu pale.
Lazima tuwepo sisi.
Tena mnyie mje na mchango mkubwa mkubwa. Maana mimi si unajua mimi na kamdomo nitakuwa natangaza michango ya kila TV pale.
Yeah. Una uhakika?
Wewe nenda na mchango wako mdogo ndio utajua sasa.
Alafu tukaona kwenye ile movie ya Brother kule ambao ameigiza kwamba amefariki Mama Zuu. Tumeona kwamba umelia sana dada, umelia mpaka tumeogopa. Hiyo situation imekaaje?
Bwana mimi lazima ningelia. Kwanza yule alikuwa mkubwa mama yetu alikilimba. Si unajua sisi wanawake tuna mambo mengi. Tulikuwa tunaweka zetu ikilimba, yeye ndo alikuwa mama kutuwekea alikilimba.
Yeah.
Shida ya maji ndio alikuwa anatuwekea mirongo kubomba. Sasa mtu ashakufa tutawekewa mirongo na nani? Lazima tulie.
Kabisa. Hivi changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwa wakati ule unalia, unatoa unalia?
Bwana kwanza hapo kwenye swala zima la kulia.
Yaani inaweza kuharibu uso, lakini machozi kutoka ni kipengele. Napenda sana mimi machozi yatoke, lakini kipengele. Na pia ile movie ni nzuri japokuwa ilitisha hadi mimi, yani yale matukio yote yaliyopitika pale usiku nilikuja nikayaota tena. Maana mimi nilikuwa sijawahi kushiriki kabisa. Tumesha tu kuona tu kwenye TV za movie za Kinigeria eti mtu anafufuka hivyo na hivyo, lakini ile ilikuwa ni tukio ambayo nimeshiriki mwenyewe, ninatendeka naona. Yaani wewe just imagine mtu amezikwa na mimi mama mchungaji nikaenda kutoa maombi yangu pale tumsindikize, ghafla tu mtu amefufuka kweli jamani? Hapana. Yaani hiyo mambo yaishie tu kwenye movie hivyo basi, sije kwenye maisha kawaida.
Okay. Vile ile movie ilichukua gharama shilingi ngapi?
Sijajua kwa sababu mimi pale nilikuwa ni mwalikwa tu, labda yeye mwenyewe ndo anaweza kujua ile movie yake iligharimu kiasi gani.
Yeah. Okay, hapo tumesikia kwamba siku hizi ambazo zinakuja hapo mbeleni kwamba ameachishwa kufanya kazi na familia. Hatujui kama ni kweli au sio kweli.
Unajua mimi baada ya yeye kuposti hicho kiclip anachoma zile nguo zake za kazi, nikamcheki wana akaniambia ni kweli sister, iko hivyo, lakini nimepumzika kwa muda.
Okay.
Sasa hatujui ni kwa muda kweli au hatujui ni drama zake au hatujui nini, kwa sababu wasanii ni watu ambao wana drama. Anaweza akachoma zile kumbe ashaona style nyingine mpya ya kuja nayo.
Yeah.
Na tusijue.
Okay. Vipi kabisa akipotea kwenye hiyo sanaa ambayo mnafanya pamoja kazi, kama anaweza kabisa akapotea, utajisikiaje kwa upande wako?
Yaani kwanza nitaumia sana, na sio mimi nitakaumia. Yaani mashabiki pia wa sanaa hapa kambini wataumia kwa sababu tutakuwa tumempoteza comedian mkubwa. Kwa sababu yeye alikuwa na comedy wa tofauti yake.
Yeah.
Yaani yeye hakukopi kwa mtu, bali ni kitu ambacho alibuni kwa hapa kwetu. Ina maana yeye ndo alikuwa na style yake ya kipekee, na tena alikuwa kipenzi sana wanawake.
Yeah. Okay. Ni kweli kama mimi mmoja wapo.
Ina maana alikuwa akifika hapa nyumbani, maana kwambia tuache kila kitu, tupige tu story hapa za ushoga. Yaani utakuta kabisa, niambie shoga yangu, rafiki yangu Demai. Kwa hiyo unakuta ni mnaburudika, stress zinaondoka. Yaani sijui nani atamkopi, na siku zote unaambiwa huwezi kukivaa kiatu changu, cha kwangu ni cha kwangu.
Yeah. Yeah.
Yaani atasema ni kama fulani, lakini sio yeye. Labda familia yake tu jamani, ingetuhurumia sisi mashabiki zake, waturudishie, japokuwa ni mengi misukosuko ya hapa na pale, lakini wamwekee tu mipaka, kazi hizi fanya, kazi hizi usifanye, kwa sababu pia ya usalama.
Yeah. Okay. Yeah. Kwa hiyo tungetaka kujua sasa, kwa mfano ni mtu gani ambaye unaweza ukaona kwamba anaweza kampindua yeye kama Mama Zuu?
Kwa hapa kwetu labda hajazaliwa.
Yeah.
Yaani hajazaliwa kabisa.
Kabisa. Una uhakika?
Hajazaliwa. Unajua Mungu anapokuumba anakupa karama, kipaji na talanta.
Yeah.
Kwa sasa mimi nilichopewa mimi, mdogo wangu nyuma yangu hakukipewa. Babangu mzazi hana hichi kipaji changu nilicho nacho. Na kwenye familia yangu msanii ni mimi tu peke yangu. Kwa hiyo unakuta mimi kipaji changu nilicho nacho na karata yangu ni mimi tu. Kwa sasa tumetofautiana, tunaweza tukafanana sura, maumbile, lakini kipaji vika viko tofauti.
Tofauti. Kitu gani basi cha kutuambia kwa leo? Yaani tumemaliza kipindi hivi, ungetaka kutuambia nini kwa siku ya leo?
Bwana, mimi nawaambia tu kwamba mashabiki zetu watuunge mkono, na pia tunahitaji mikono yao rambirambi kupitia msiba wa mwenzetu na nili huyu Echiba Samaki, kipenzi cha wengi, na msiba si wa mmoja, leo kwake kesho kwetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sasa nyie na TV yenu, mabosi wote wa TV hapa kambini, jamani, TV msanii bila TV ni kama kazi bure, na TV bila msanii ni kama kazi bure. Na ukiangalia sisi watu wa serious, interview zetu ni huwa ni chache sana kuliko watu wa comedian na watu wa music. Kwa sasa jamani, umoja, tushirikiane kama ambavyo tunashirikianaga kwenye misiba mingine, tufike kule kwa wingi, tupeane kidogo kidogo, tubadilishane mawazo, tujue mwenzetu tutamfariji vipi.
Yeah. Yeah.
Maana unapopatwa na msiba watu wakiwa ni wengi unaona kwamba hakuna kilichotokea, lakini watu wakiondoka ndio utaujua uzito wa msiba.
Ni kweli.
Na pia tusiwe tu watu wa kwenda kwa sababu mtoto anazikwa siku fulani ndio tunajaa wasanii wengi, alafu baada ya mazishi ndio tubaki tu sisi ambao ni washikaji zake na mnaichiba. Jamani, mimi nitawatumbua watu kwenye TV kabisa yani.
Okay. Basi neno moja basi kwa TV yetu pendwa.
JPS kokote mlipo jamani, mwanadada huyu anaongea kama chiriku hivi.
Yeah.
Wewe nini kwanza hivi
Mimi naitwa DAP.
Jamani JPS mashabiki, sivyo?
Yeah.
Jamani mashabiki wa JPS jamani, Tuungane mkono, TV ni yetu sote.
Yeah.
Inatuletea habari kemkemu, taarifa za hapa nyumbani kwetu. Maana sasa hivi unaambiwa dunia ni kiganja kwa sababu ya hizi TV. Kwa hiyo sasa usiishie tu na hujasikiliza nini kimezungumzia.
Yeah.
Tutakuwa tunakuta majumbani kwenu na TV zetu ili mshare, comment na kulike kijiji kizima.
Ila umejitahidi kusema JPS jamani. Jamani, hii ni JPS TV Online wewe kupasha nyuma kama ni Soweto baba la baba au sio wewe?
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.